Idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle ya Redio Ujerumani imeendesha kongamano jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kongamano hilo limehudhuriwa na mamia ya wakazi wa Dar es Salaam kujadili kuhusu vijana na uongozi. Vijana wamepata fursa kushuhudia mjadala ulioendeshwa na waandishi wa habari wa DW akiwemo Josephat Charo na Mohamed Khelef pamoja na watangazaji wa ITV akiwemo Farhia Mildred. Watu mashuhuri kutoka taasisi mbalimbali pia walishiriki katika mjadala huo wa maoni mtaani.
Yana umuhimu maana yanatujenga sisi, kutufundisha baadhi ya vitu. Unajua kiongozi anaweza kujengwa kuanzia akiwa kijana, tuseme kuanzia akiwa mtoto. Kwa hiyo unavokuwa na ile spirit ya uongozi ndani yako, unajua kiongozi ni mtu wa namna gani, kiongozi anatakiwa awe mtu wa aina gani. Ndio baadaye tunakuja kupata kiongozi bora, si bora kiongozi. Kwa hiyo makongamano kama haya yanatufundisha sisi vijana tujiamini kwamba tuna uwezo kuwa viongozi.
Tuna changamoto kubwa sana katika ulimwengu wa sasa kwamba tuna viongozi ambao wanakosa msingi mzuri. Ndio maana unakuta tunapata viongozi ambao hawapo katika ufanisi wa hali ya juu. Wenzetu wa Uingereza wanasema competent leaders. Kwa hiyo kupitia haya makongamano tunapata nafasi ya kuweza kujifunza zaidi. Lazima tuamini kwamba kuna haja ya kupandikiza elimu kwa vijana ili basi waweze kuwa viongozi wazuri wa leo, kesho na kesho kutwa.
Waandaaji wa mjadala huo kutoka idhaa ya Kiswahili wanaeleza namna walivyofaulu kushawishi vijana juu ya masuala ya uongozi na fikra zao.
Kuwa viongozi wa nchi hii na pia viongozi wa maeneo mengine muhimu, taasisi za Kiafrika kote barani Afrika na hata katika ulimwengu, Umoja wa Mataifa. Lazima tuwaandae vijana waanze kubadilisha jinsi wanavyofikiria na kujenga hoja. Hao ndio ambao watakuja kuwa watu watakaotunga sera. Sasa kama watakuja kutunga sera, wanatunga sera wakiwa na nini katika akili zao? Kizazi cha sasa ukiangalia ni kizazi ambacho kimejikita sana katika mitandao ya kijamii, Instagram, WhatsApp, TikTok, na vijana wanatumia muda mwingi sana katika hii mitandao ya kijamii. Wengi wanatumia kwa manufaa ya kujifunza, kupata taarifa na kujielimisha, lakini pia vile vile wapo ambao wanatumia mitandao hii kwa burudani zaidi, na hakuna kitu kikubwa sana ambacho wanakipata isipokuwa muda kupotea tu na wao kukosa usingizi. Wengine wanakesha kabisa kuangalia vitu ambavyo ukija ukiangalia mwisho wa siku havina umuhimu hivyo. Je, bunge la Tanzania au niseme mabunge ya nchi za Afrika miaka 10, 20 kutoka leo yatakuwaje? Tutashuhudia wabunge ambao wanaweza wakatengeneza sera nzuri za kuiongoza nchi na kutengeneza kuunda sheria ambazo zinaweza kusaidia nchi, au tutakuwa na bunge ambalo limejaa wabunge ambao hata kujenga hoja hawawezi kwa sababu wanatumia muda mwingi kupoteza muda sasa hivi, halafu baadaye watakuwa ni watu ambao hata kujenga hoja hawawezi. Ushafahamu? Kwa hiyo leo ndio tunazungumza, tunasema vijana na uongozi. Vijana wafikirie vipi wanavyotaka kuwa viongozi katika maisha yao wenyewe, katika jamii sasa hivi na katika miaka ijayo.
And we hope it will be very interactive. And the second aim, of course, is like a trust building measure.
Tunatumai kwamba mjadala utakuwa mzuri na kuwashirikisha watu wengi. Kusudio lingine la mjadala huu ni kutoa fursa kwa washirika wetu kama vile ITV, na ndiyo maana mjadala wenyewe unaongozwa na mwandishi wa DW Kiswahili na ITV. Tuna furaha sana na pia tunatumai kuwa mjadala wenyewe utakuwa wenye tija na kuvutia. Nina imani kabisa kuwa mjadala utafana, maana watu wanaingia wakiwa na bashasha usoni mwao. Natumai tumefanya kitu kizuri.
Coming here in a jovial mood and seem to be happy, so I hope we did the right thing.
DW Kiswahili huandaa mijadala kama hii ya maoni mtaani katika nchi za Afrika Mashariki. Mwaka huu mjadala wa maoni mtaani uliojikita katika mada ya vijana na uongozi umefanyika katika ukumbi wa makumbusho ya taifa jijini Dar es Salaam.